Watu 64 wameuawa katika mashambulizi kwenye kambi ya kijeshi na boti ya abiria kaskazini mwa Mali, na wanaoshukiwa kufanya tukio hilo ni wanamgambo. Mamlaka ya kijeshi nchini Mali zinasema kuwa shambulizi moja lililenga boti ya abiria katika mji wa Timbuktu katika mto Niger na jingine kwenye kambi ya kijeshi ya Bamba inayopatikana katika mkoa wa kaskazini wa Gao na kuwaua raia 49 na askari 15. Boti ya abiria ilikuwa ikipitia njia iliyoanzishwa kati ya miji kando ya mto na ilishambuliwa kwa maroketi matatu ambayo yalizilenga injini zake. Kundi moja lenye mafungamano na kundi la Al-Qaeda limedai kuhusika na mashambulizi yote mawili. Serikali ya Mali imetangaza siku 3 za maombolezo ya kitaifa kuanzia leo. Mto Niger ni kiungo muhimu cha usafiri kati ya eneo ambalo miundombinu ya barabara ni duni. Wanajeshi 17 wa Niger wauawa katika shambulizi karibu na Mali. Mali imepambana kuzuia uasi wa wapiganaji wa Kiislamu walio na itikadi kali tangu mwaka 2012. Waasi hao walilazimishwa kuondoka madarakani katika miji ya kaskazini mwa Mali mwaka uliofuata katika operesheni ya kijeshi inayoongozwa na Ufaransa, lakini walijikusanya tena jangwani na kuanzisha mashambulizi dhidi ya jeshi la Mali na washirika wake. Mali imekuwa na mapinduzi mawili tangu mwaka 2020 ambapo jeshi liliapa kukomesha uasi. Hii ni Splash TV.